Moja ya sababu mojawapo ya aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuondoka kunako klabu ya Simba ni utofauti wa mtazamo, ideology, namna gani ya kuiongoza Simba. Yeye aliamini njia ya kupita na mwandamizi mmoja aliamini njia nyingine, wakashindwa kukutana katikati ili timu isonge mbele. Mara zote wenye usahihi kwenye mambo huwa hapendi malumbano. Yeye akaamua kuachia meli iendelee na safari yake kwenye njia hiyo ambayo aliiachia baada ya kuwa na tofauti za kimawazo na mtazamo na viongozi wenzake. Lakini sababu zinaelezwa kwamba katika moja ya vitu ambavyo vilimfanya aweze kuachia ngazi ya CEO kunako klabu ya Simba Sport Club kutokea hapa Tanzania ni pamoja na kufanya kazi na watu ambao walipishana mawazo, na badala yake hakutaka waendelee kulumbana, ila alichokifanya ni kuamua tu kuweza kukaa yeye pembeni ili awaachie watu wengine, ambapo safu mpya iliweza kuundwa, huku Mo Dewji baadaye naye akaweza kujiuzuru na kupewa urais wa heshima. Lakini haya yote yamekuja baadaye baada ya Barbara Gonzalez kuweza sasa kuteuliwa tena kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, huku CEO ikiwa anategemea kwamba atatafutwa tena. Hii ni mipango ya klabu ya Simba ambayo inategemea kutengeneza safu mpya ya uongozi baada ya uongozi ambao upo kwa sasa kuonekana kama umeshindwa kutekeleza matakwa ya klabu, ambayo matakwa ya klabu ni pamoja na kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini kuchukua mataji muda wote ya makombe mbalimbali ambayo anachukua. Lakini lengo kubwa kabisa la klabu ya Simba ni kuweza kuifikisha timu nusu fainali klabu bingwa barani Afrika, kitendo ambacho kimeifanya timu hiyo iweze kuishia robo fainali. Hivyo kutokana na CEO huyo wa zamani kuweza kuachia ngazi, timu ya Simba iliweza kuteteleka kidogo kutokana na mitazamo hiyo ambavyo yeye Barbara hakutaka walumbani na hawa viongozi wengine.